Sasa tunasema ile kitu tunataka kufanya ni tuingie kwa ground, tupige siasa, kwa sababu siasa itakuja na itaisha after 2022. Lakini sisi wanayouth tutabaki wapi? Tunataka kuongea maneno ya uchumi na tutumie hizo political structures zenye zimekuwa provided na constitution so that tukuwe na watu wetu kutoka ma MCA, ma MP, ma women rep, senators, so that zile policy tunataka ama ile mabadiliko tunataka kuona ikifanyika hii nchi, tusitume watu wengine, sisi wenyewe tujitume. Na ndio maana tunataka vijana wachukue kura, na tunaomba IEBC tuongezee wakati kama inawezekana, na kama haitawezekana sisi wenyewe wenye tuko under 40 tutapigiana simu tu mobilize each other so that tuchague hawa watu waingie, tutengeneze uchumi, na ule mtu ako pale juu mwenye ako na maono mzuri ya kutengeneza uchumi tuanguke hiyo side, kwa sababu kitu hao watu wanacare ni economy yao, mtu apate pesa kwa mfuko, maisha iendelee. Tusiwe kati sisi ni kutumiwa tu na wanasiasa. Hiyo ndio maneno tunataka kumaliza, na tunasema itaishia hapa kwetu Mount Kenya tukielekea Kenya mzima.
Ndio maana mwenzangu hapa alikuwa amesema kama hiki kikundi tuko tumejipanga vile tutaweza kusaidiana kwa wale wanayouth ambao watakuwa wanawania hivi viti. Tumesema ya kwamba hata kama ni mambo ya pesa, hata afadhali sisi wote tujipange, tuweze na kile kidogo tuende tukauze sera yetu kwa wananchi. Tutaweza kuungana sisi kama youth, kile kidogo ambacho tuko nacho tutaweza kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu wakati mwingi wakati wa siasa inafika wakati siasa inakuja kukaribia ama pale pale kileleni, unapata kigogo mmoja ambaye ako na pesa ndiye anakuja anakupatia pesa unaondokea. Tuko na baadhi ya watu wengi kama huyu ambaye alipatiwa pesa wakati wa siasa, alikuwa anawania kiti kule Kiambaa, lakini akakataa, akasema mimi nitasupport mtu kwa sababu si anapatiwa pesa ila kwa sababu ya zile sera ambazo ako nazo. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tumepanga na tutaweza kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, ndio tuhakikishe ya kwamba hivyo viti ambavyo viko 2022 ni sisi tutakalia hizo viti. Asante.
Sisi kama youth ya Mount Kenya tumeshikana na tuko pamoja na tumesema sisi kama youth sasa hakuna kutumiwa vibaya tena. Hatutatumika kwenda kurusha mawe, hatutatumika kwa siasa mbaya, na tunashikana kama youth, tuweke wa youth wenzetu wenye tunasikizana nao, ndio pia agenda ya youth iweze kusonga mbele. Sisi kama youth tunashikana, hata kama hakuna pesa, ule tunaona kuna agenda mzuri tunamsupport na tunamweka ndani ndio aweze kusimamia sisi kama youth. Tumejua sisi kama youth tuko na kura mingi na sisi wenyewe tunaweza amua mwenye atatuongoza, na tutashikana pamoja na hivyo ndio tutasimamia na hakuna kutumika vibaya tena. Ni mtu, hatuchagui chama, tunasimama mtu. Tukiona ule mtu anasimama na youth na yule agenda yake iko mzuri na ina support youth, huyo ndio tutasimama na yeye hata kama atasimama akiwa independent. Pale hatuangalii chama.
Ningependa kusema kwamba sisi kama vijana, haswa sisi wanawake, tutakuwa tukijitokeza kwa kusimama kwa hizo viti ambavyo zinawaniwa, viti vya women rep, MCA, MP, na tutakuwa tunahimiza ambao ni wanawake ambao wanawania hizi viti kwamba wajitokeze, tutasimama pamoja na wao, tutaweza kuwashikilia kwa vile vyote tunavyoweza, kwa sababu tumegundua ni kwamba ni wakati sisi kama vijana haswa wanawake tuweze kutia nguvu na kuhimiza wenzetu wakuwe wakishikilia ambao wanaowania hizo viti.
Niko hapa kuungana na wanayouth wenzangu kuhimiza wenzetu watokelezee, wachukue kura na pia they participate in politics, that is wajitokezee vie for various position, sababu hao ndio msingi ya kesho. Na ningetaka kusema kama sisi youth, yoyote yule atakuja na agenda mzuri, tutasimama na yeye kuhakikisha ya kwamba at county level, at a national level, we have the right leadership that represent the will of the people.